Uhali gani wewe mwanakambumbu na mtazamaji wa Ambwene Media. Leo baada ya mechi kutamatika kati ya Bwawani Boys dhidi ya Matunda City na Bwawani Boys kukubali kichapo cha goli 5-0, nipo na kocha wa Bwawani Boys. Mambo?
Poa.
Pole kwa mchezo.
Ah, asante.
Umekubali goli nyingi sana.
Ah, ni mchezo, ni mchezo.
Mchezo eti.
Ndiyo, ni mchezo. Wachezaji wangu wamezidiwa, ni mchezo.
Lakini kipindi cha kwanza mlifungwa 2 na mkarudi mkakaa, ukuelekeza wapi walipopelea?
Hapana, hata mwamuzi alikuwa na makosa kidogo.
Kwamba mwamuzi ndo kawafelisha.
Katufelisha, kuna baadhi ya magoli mwamuzi ametufelisha.
Lakini nafasi nyingi sana walizipata wachezaji wako hawakuzitumia.
Ni mchezo, ni mchezo.
Eti.
Ndio.
Okay, mmebakisha mechi moja.
Hamna, mechi zimeshamalizika.
Kwa hiyo tusubiri kuona makundi mtakuwaje.
Ndio, tunasubiria maana kuna rufaa yetu ilikata. Tunaisubiria rufaa yetu.
Eti.
Ndio, tunasubiria kamati ya mashindano majibu toka kwa kama tumetolewa moja kwa moja au kama rufaa itasikilizwa tutaenda 16 bora.
Okay, tutaongea na wadhamini wa ligi au bodi ya ligi kujua imefikia wapi rufaa yenu.
Asante, asante.
Okay, kila la heri.
Ah, asante.
Lakini pia nipo na captain wa Bwawani Boys. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, pole kwa mchezo.
Ah, asante.
Mnajipanga vipi sasa? Maana ndo mshamaliza, hatujui kama mtaenda hatua ya makundi au mnasubiri rufaa yenu.
Ah, tunasubiri rufaa yetu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo kama walikosea tukapata nafasi kama tukipata nafasi ya kwenda 16 bora tutaenda. Mungu atusaidia, tutashukuru.
Okay, neno moja kwa mashabiki zenu.
Tumewaangusha sawa, tusamee sababu mpira mchezo wa makosa. Tumekosea, wametuadhibu na sisi ni binadamu. Hakuna binadamu aliyekamilika.
Okay, kila la heri. Okay. Lakini pia nipo na kapteni wa Matunda City. Mambo?
Poa.
Hongera.
Asante.
Mchezo ulikuwa mzuri. Mnahisi ni wapi hasa mlipowazidi wapinzani wenu na mkachomoka na goli 5 kwa siku ya leo?
Ukiangalia sana kwa upande wa wapinzani wetu walikuwa hawana pumzi. Sisi pumzi tulikuwa nayo ya kutosha sana. Ndio maana ukiangalia walikuwa kidogo tukienda nani tukipiga tukifunga funga kwenye njia tulikuwa na uwezo kufunga magoli.
Eti.
Ndio.
Hawakuwa unahisi nafasi nyingi ni kwa sababu wao hawakuwa na pumzi.
Ndio, walikuwa na pumzi na ukiangalia pia walikuwa hawana uwezo, akawa jiamini kwa sababu timu yetu ni timu kubwa sana kuliko wao.
Kumbe. Okay, hongereni sana kwa kwenda hatua ya 16 bora. Tunategemea kuona mwingi katika hatua hii ijayo.
Asante sana. Asante.
Nipo na kocha wa Matunda City, Bwana Isaya. Mambo?
Poa.
Hongera sana.
Asante sana.
Unahisi ni wapi hasa ulipowatreat au wachezaji wako, kwa sababu mchezo uliopita mlitoka sare dhidi ya Matunda FC na leo mmewaburuza goli 5 watu wa Bwawani?
Mi katika nimeanza game yangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata ushindi wa pointi 3 na pia sijapoteza game.
Eti.
Yeah.
Okay, nenda hatua ya 16, mmejipangaje?
Namshukuru Mungu, tutaendelea kujipanga kwa sababu tunapoenda unaona michuano inakuwa inazidi kuwa migumu. Kwa ndani ya hapo tutazidi kufocus sana kwa ajili ya kufanya kwamba tujue pata wachezaji wazuri na pia ili tuweze kupata ushindi tena pia.
Eti.
Ndio.
Okay, kila la heri katika timu yako.
Asante sana.
Lakini pia nipo na man of the match wa siku ya leo Bwana Mbabe aliyeburuta goli 4, lakini pia ni hat trick ya pili katika michuano ya Ambwene Media Cup 2024. Mambo Saidi?
Safi dada.
Hongera sana.
Nashukuru.
Unahisi ni wapi hasa ulipofanyia kazi, kwa sababu mchezo uliopita mlitoka sare na haukufunga goli, lakini sasa hivi umerudi na goli 4.
Nashukuru timu imecheza vizuri, tumesapotiana, tumecheza kwa pamoja, ndio maana tumepata ushindi.
Kwa hiyo support
Wote tumefanya kazi vizuri, sio mimi tu.
Eti.
Nashukuru timu nzima.
Unajipangaje sasa kuwa man of the match katika michuano hii kwa kila mchezo mtakaocheza na mwishoni uje utangazo wewe au?
Nashukuru Mungu, tutaendelea kukaza, kuongeza bidii zaidi hapa, tutafanya vizuri kama timu.
Eti. Neno moja kwa mashabiki zako.
Tunawapenda na tutapambana, tutafanya kazi vizuri kwa kuwa wametuamini. Nashukuru.
Okay, kila la heri.